Mashabiki wengi sana wa Jangwani, yani mashabiki wa Yanga wanatarajia kwamba baada ya kwenda kwenye shirikisho wanaamini kwamba mambo yatakuwa mazuri baada ya kukosa nafasi ya kuingia makundi kama ambavyo wameingia wenzao Simba Sport Club. Sasa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Club Africa, niko na Mo Salum ambayo pia tutazungumzia mchezo huo utakuwa vipi. Mchezo kumbuka utachezwa tarehe 2 na marudiano yatakuwa ni tarehe 7 au 9 mwezi wa 11. Sasa kuelekea mchezo huo, hebu tujaribu kuitazama Yanga. Nadhani pia hata wewe ambaye unatazama kwa hivi sasa unaweza kuachia komenti yako hapo chini kwamba unaitazama vipi Yanga kuelekea shirikisho. Mo Salum, bwana, tumeona Yanga akipangwa na Club Africa. Club Africa pia tumewatazama mchezo wao na Kipanga. Ni timu za Uarabuni hizi, si ndio? Na Yanga hebu tukianza na Yanga ambayo tumeiona, umezungumzia hapo awali jana, lakini pia michezo yake ambayo alicheza dhidi ya Wasudani wale, Al Hilal ile. Kwenye shirikisho kwanza kitu gani ambacho Nabi anatakiwa kufanyia mabadiliko?
Kwanza kwa upande wa Nabi anatakiwa akae na wachezaji wake vizuri, wa utambue kwanza, yani utambue umuhimu wa mchezo huo. Mchezo ni mgumu, yani mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu kwa sababu wale jamaa si wanyonge. Nadhani najua timu zetu, timu kutoka Warabuni huku zilivyo. Kwanza nje ya uwanja, wanachokifanya nje ya uwanja ni hatari. Yaani hiyo shangilia yake, yani unaweza kukuta timu haina historia kubwa, lakini mashabiki wanachokifanya mashabiki inakuwa hatari, yani balaa. Kwa hiyo wachezaji, yani Nabi kwanza anatakiwa ajenge vizuri saikolojia ya wachezaji wake kwamba jamani, naenda kucheza mchezo huu, mchezo huu upo hivi, upo hivi. Wasifikirie tena alopita, alopita ishapita. Umeona? Ile mechi mtolewa kwenye nani, ile ishapita tena. Waangalie kama anakuja mbele. Na nadhani mechi ili wao wapite. Na hii mechi inatakiwa imalizie hapa, unajua. Hapa hapa nyumbani. Wasitegemee hapa sio toke sare wataenda kufanya. Ndio sawa, inaweza mpira bwana ni mchezo wa makosa. Inaweza kufanyika kitu wakaenda kushinda hata kwa ugenini. Sawa. Ila anatakiwa mechi waimalizie hapa hapa. Washikaji wale sio wabovu. Tumeona kucheza na Kipanga voenda kule, Kipanga kichomtokea kule. Kipanga kapata sare hapa. Watu wakaona anaweza kafanya kitu kenda kule, anga kichotokea kule. Kala saba. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa Yanga kani Nabi akae na wachezaji wake awajenge vizuri, jamani ipo hivi, ipo hivi, alopita ashapita. Wasiende tena na hofu tena ingine kufikiria da mechi itakuwaje tusiposhinda. Tushapoteza mechi ile kule iliyopita, tumetolewa kule. Tumekuja huku itakuwaje? Wakisema wafikirie tena mechi ile kule, itatokea mengine tena, mashabiki tena wataelewa tena. Nadhani tumeona kilichotokea baada ya kutoka kule, mashabiki kila mtu anaongea lake. Na kawaida Tanzania bwana, makocha wengi kuliko wachezaji. Yaani makocha kila mtu kocha kila mtu kocha bwana, hivi kakosea pale hivi na hivi kakosea. Na tumeona wale watu wanaweza kulalamika kwamba kwa nini Aziz Ki anacheza na Faisali. Wakati Aziz Ki wana mechi nyingi na Faisali, Aziz Ki yupo ndani, Faisali yupo ndani, wanapata matokeo lakini hakuna chochote kilichoongeleka. Mechi wamepoteza, mechi ya kwanza ametoka sare hapa nyumbani. Wakaenda watu wakaanza. Kwa nini Aziz Ki na Faisali wanacheza pamoja? Kocha amua uamuzi mgumu, aeke moja nje. Ila wakati wanashinda hiyo yote ilikuwa hamna, haionekani yani. Sasa natakiwa mechi wenyewe kwanza imalizie huku huku ili akaende kule, yani isiwe kina ni kivile. Najua kina kule mchezo utakuwa ni mgumu sana. Yani mchezo utakuwa ni mgumu. Sio mwepesi yani. Kwa hiyo Yanga mechi na Afrika, kawaida mpira wa Afrika mtu mechi anaenda ni nyumbani kwake. Yaani nyumbani kwake mtu anafanya jambo. Ukisema ukategemea kufanya jambo ugenini, hata kutana na timu ya kawaida inakuwa ni ngumu sana.
Yes, sawa. Na labda tukizungumzia mfumo ambao amekuwa anaitumia Nabi, amekuwa akibadilika sana. Na tunafahamu Waarabu huwa ni watu ambao wanapenda kucheza mpira wa kasi. Tumeona hata ambao wamecheza na Azam wale walikuwa ni wamekuja hapa, licha ya kwamba Azam aliweza kupata ushindi wa mabao mawili, lakini mpira ulikuwa ni wa spidi sana. Tumemwona kuna Jesus Moloko, lakini pia tumemwona kuna Tuisila Kisinda amerudi. Hata katika mchezo wa jana tumeona akiwa anafanya vitu ambavyo havina madhara sana, lakini inaleta kidogo purukushani kwa ya pressure kwa mabeki. Mchezo huu ambao unafuata kutokana na mchezo wa spidi sana na wapo nyumbani ndio. Kuna umuhimu wa kwanza na Kisinda na Moloko, kuna umuhimu wa kwanza na Morrison na Moloko.
Mimi nadhani kwa mchezo Moloko nadhani nafasi yake ni ndogo. Yaani ana nafasi ndogo kwa sababu winga huku kwa Morrison.
Yaani Morrison lazima atahitajika kwenye mechi hiyo. Japokuwa mechi ya mwisho ya wanatolewa na Al Hilal kule hakufanya vizuri, alikuwa ni mtu hatulii yani kifupi. Yaani alikuwa na pressure si ya kufuata kufanya kitu, yani kujamulia yani unajua sometimes nao unapokuwa uwanjani unakuwa unataka ujitolee, yani uoneshe kitu kikubwa. Kwa hiyo unajikuta unapotea. Mimi nadhani pale ataanza na Kisinda pamoja na Morrison.
Okay, sawa. Mimi nadhani kwenye mchezo huo tuishie hapo kwa sababu bado tunasubiria tarehe 2 na mambo kama hayo. Kuna labda tu tugusie kwa kifupi, bado makundi hayajapangwa ya klabu hayo ya klabu bingwa hiyo. Simba nayo ulitazama vipi kwenye hizi round ambazo zimepita?
Simba kuna kitu akionyesha. Yaani unajua Simba mpaka sasa hivi kashakuwa mzoefu kwa mashindano ya Afrika hapa. Sawa. Unaweza ukakuta Yanga kwa hapa nyumbani ipo vizuri kuliko Simba. Lakini ukienda kimataifa unajua Yanga bado, yani kiukweli kabisa. Yanga kimataifa ni kwamba yani bado kuna kitu fulani bado hakijakaa kichwani kwao unajua. Ila Simba tayari. Yaani Simba tayari yani kwamba kuna uzoefu fulani washaupata. Japokuwa na wenyewe bado wanahitaji tena kuendelea kuupata. Ila Simba kuna kitu anacho tofauti na Yanga. Na so Yanga tu peke yake, hata Azam. Yaani Simba hizi timu zingine za hapa Tanzania hapa kidogo yani kuna level fulani kawaacha kwa kimataifa yani. Kwa hiyo na kitu tofauti.
Asante. Naomba tumalizie tu na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itachezwa wiki hii. Labda unaizungumziaje michezo ambayo itachezwa wiki hii? Simba naye nadhani ana mchezo pia, Yanga atakuwa na mchezo kabla ya mchezo wa tarehe 2. Unaizungumziaje nayo hii?
Kwa upande wa Simba mechi inayokuja wanacheza na Azam unajua. Wanacheza tarehe 27. Ni mechi tena nyingine ngumu tena nyingine. Azam kashatoka kupoteza. Unajua Azam alivyotoka kucheza na Yanga kutoka 2-2. Kaenda kufungwa na nani yule, kafungwa na Prison. Akaja akashinda na Singida, akaenda ndo kucheza, kaenda kucheza klabu bingwa kule. Akaenda akafungwa, karudi tena huku nyumbani tena, akaja tena akafungwa tena. Yapo alishinda mechi ya nani, mechi na wale Waarabu tena. Akaja kwenye ligi kapoteza. Sawa. Kwa hiyo ina maana Azam sasa hivi atakuwa hana cha kupoteza. Mechi itakuja kuwa ngumu sana. Mechi lazima iwe ngumu. Nadhani Azam tunaona walivyo nao sasa hivi, ila mechi ni ngumu sana. Yaani mechi itakuwa ngumu sana kwa Simba na kwa Azam pia.
Basa Mo Salumini, kushukuru kwa hayo machache ambayo ameyazungumza. Labda tu kama una cha kuongezea hapo uweze kusema na wana talent.
Mimi napenda kusema tu kwa wafuatiliaji vipindi vyetu waendelee kutusapoti, kazi zetu ndio kama hivyo. Tunapokosea watusamehe.
Asante sana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi na kutenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Nilikuwa na Mo Salum, miongoni mwa watu ambao pia umesikia yale machache ambayo ameweza kuyazungumza. Kumbuka pia langu jina wananiita Ali Swali, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Nyuma ya kamera yupo Edo Master, Edo Boy, moja kati ya watu ambao walihakikisha pia sauti hii unaipata vyema. Hakikisha pia una subscribe, una like, share, comment kama alivyosema Mo Salum hapa pale ambapo tunakosea basi tusameane, si ni wanadamu. Hii ni Talent TV, tunaamini everyone has talent. Ciao.